Habari za wakati huu. Kupitia mitandao ya kijamii kuna andiko ambalo liliandikwa na Askofu Bagonza, na leo tunalichambua kwa kina andiko lenyewe ambalo lina utata, lililotolewa na Baba Askofu Dr. Benson Bagonza ambaye ni askofu wa KKKT Diocese ya Karagwe kuhusu kauli ya mbunge Mohamed Ismail Saidi aliyemtaja Yuda ndani ya serikali. Andiko hili linachambua hatari sita za sakata hilo likigusa masuala ya muungano, dini, kikabila na siasa za ndani. Juni 2 mwaka 2026, wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Fedha mwaka 2026-2027, mbunge Mohamed Ismail Saidi Tunguu Zanzibar alidai kuwa kuna Yuda ndani ya serikali anayemsaliti Rais Samia Suluhu Hassan. Anamlinganisha na Yuda Iskarioti wa Biblia akisema mtu huyu anazunguka makanisani kutafuta huruma huku akitumia jina la hayati John Pombe Magufuli, ambapo ni kauli hii inarejea maneno ya Doto Biteko kuhusu binadamu ni wale wale. Askofu Bagonza anaandika majibu makali ambapo anasema Yuda amechokozwa asichokozeke. Alitaja mapichapicha sita ya hatari. Jambo la kwanza alilolitaja ni kuwa Simai alijiuzuru kama waziri wa Zanzibar na kuchukuliwa na Samia. Je, hii inaonyesha migogoro? Jambo la pili, Simai ambaye ni Mzanzibari akimshambulia Yuda Mtanganyika, kero ya muungano. Jambo la tatu, mleta hoja anayesali Ijumaa akimshambulia anayesali Jumapili, mgawanyiko wa kidini. Jambo la nne, kauli imeandikwa Hansard bila bunge kuikanusha. Na jambo la tano, makofi ya wabunge wakati naibu spika alipomuongoza. Na jambo la sita na la mwisho, alisema kuwa kauli iliyotolewa wakati Rais Samia alipokuwa nje ya nchi na makamu Nchimbi akiwa kaimu. Ukipita 7 mpaka 10, alichambua pia wokovu wa Kikristo, mapambano ya ndani ya CCM, 4R za Samia na ushauri wa kutumia hekima badala ya nguvu, akimrejea Ruto pamoja na Kambarage mpaka kwa Trump. Andiko hili linahitimisha kwamba hakuna wokovu bila usaliti katika maana ya kidini na linatoa ushauri wa maridhiano. Nani ni Yuda? Mitandao na vyanzo vingi vinaelekeza kwa kuwa makamu wa rais Emmanuel Nchimbi ambaye anatokea Mbeya aliteuliwa mwaka 2025 mpaka mwaka 2026. Nchimbi ndio amezungumza makanisani akiwaombea Samia na kuomba maombi kwa viongozi watiifu. Alizungumza uhusiano wake na Magufuli wakati wa mazishi ya mama yake Magufuli Mei mwaka 2026, na hakuna ushahidi rasmi wa kuwa alifanya usaliti. Kauli ilizua gumzo kubwa mitandaoni na BBC Swahili walitaja kama homa ya uraisi kwa mwaka 2030. Na pia jumuiya ya wazazi CCM ilijitenga na kauli ya Simai. Na pia Simai ana historia ya kauli kali kama disco la wabunge na bendi pamoja na Yuda. Na muungano wa Tanganyika na Zanzibar umekuwa na mvutano wa mara kwa mara. Kauli hii inaweza kuongeza hisia za kikanda. Na katika Biblia Mathayo 26 mpaka 27, Yuda alimsaliti Yesu kwa fedha 30 na kujitoa uhai, mfano unaotumika sana katika siasa za Afrika kwa kushambulia wasaliti. Sakata linahusiana na mapambano ya ndani ya CCM baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 na ziara ya Samia Moscow. Andiko la Askofu Bagonza linaonyesha jukumu la viongozi wa dini katika siasa, si kupiga kando tu, bali kuchambua kwa kina. Anafanya vizuri kuonya hatari za kugawanya kwa dini, kanda na muungano. Hata hivyo, kulinganisha na matiti ya binti wa Kijaluo na Wajaluo bana kunaweza kuongeza hisia za kikabila ambazo hazijengi umoja. Kauli ya Simai inaonyesha migawanyiko ya ndani ya CCM ambapo kuna wale walioko upande wa Magufuli pamoja na wale wengine. Nchimbi kama mwanadiplomasia na mteule wa Samia anawakilisha mabadiliko ambao ni 4Rs, wakati baadhi wanataka ulisi mkali wa Magufuli. Na kuibuka makanisani na kutumia Hansard kunaifanya kauli iwe rasmi na hatari. Siasa za Tanzania zinahitaji hekima, si kauli za fumbo zinazochochea chuki. Yuda ni ishara kali ambayo inaweza kuharibu umoja wa chama cha taifa. Lakini askofu anafanya vizuri kuonya asichokozeke, yani kama amechokozwa basi asichokozeke. Viongozi wanapaswa kujenga maridhiano badala ya vita vya ndani. Muungano wetu ni muhimu. Kuigawa Tanzania pamoja, yani kuigawa Tanganyika na Zanzibar au Ijumaa na versus Jumapili kuna haribu misingi ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere. Serikali inapaswa kushughulikia maendeleo halisi kama uchumi, afya na elimu badala ya kuruhusu drama za bunge.
Demokrasia inahitaji upinzani wa ndani na wa nje, uwazi na mageuzi ya katiba ili kuepuka hegemony ya chama kimoja au watu wachache. Kwa upande wa wokovu, askofu anachambua vizuri maana ya kidini, lakini siasa si dini. Inahitaji uwajibikaji na ushahidi na si madai ya kibiblia. Watanzania wanahitaji uongozi unaoweka taifa mbele na si mapambano ya mwaka 2030 mapema. Wapenzi wasikilizaji, sakata la Yuda linatuonyesha hatari za kisiasa za kivuli. Tunahitaji umoja, hekima na kujenga badala ya kuchokoza. Nini maoni yako kuhusiana na andiko hilo la Askofu Bagonza kama alivyolisema hapo? Wewe una maoni gani? Je, yuko sahihi kuandika ujumbe huo kuwa kuna mambo kama sita ambayo yamezungumzia hiyo kauli ya Simai na kwamba anataka aliyetajwa kama Yuda asichokozeke, kwamba aendelee tu kutulia hivyo hivyo na asijibu mashambulizi ili tuone mwisho wake ni nini? Wewe una maoni gani kuhusiana na haya yanayoendelea hivi sasa kwenye nchi hii ya Tanzania? Tuandikie hapo chini.